Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tukimtakia swala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, tukiendelea na darsa yetu ya baada ya salatu dhuhur katika risala ambayo inazungumzia ushia ya Sheikh Said Raslan hafidhahu Allahu ta'ala wa matta'ahu bisihhati wal afiya. Katika majlisi ya jana tulieleza kwamba tamko la Shia inapoachiliwa leo halielekei tamko hilo isipokuwa kwenye kundi la Kishia ambalo linaitwa Al-Ithna Ashariya, Al-Imamiyya, Al-Ja'fariyya. Lakini tulilithibitisha hilo kupitia maneno ya mwanachuoni wa Kishia ambaye ni Muhammad Alu Kashif al-Ghita katika kitabu chake Aslu Shi'ati wa Usuluha. Lakini tulibainisha pia na kueleza kwamba hawa mabwana wanaitwa Ar-Rafidha. Tukaeleza kwamba kwa nini wameitwa ni Rafidha, kwa sababu ya wao kumpinga kwao Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum, radhiyallahu ta'ala anhu, wakati aliyomtawalisha Abu Bakari na Umar. Lakini tumeeleza kwamba hivyo hivyo hao watu wanaitwa al-Imamiyya, wanaitwa al-Imamiyya. Kwa hiyo hii ndio nukta yetu ya leo. Wa amma annahum al-imamiyya, ama ya kwamba wao Shia wanaitwa ni al-Imamiyya, faqad qala Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullah, hakika amesema Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala katika Maqalatu al-Islamiyin li Abi al-Hasan al-Ash'ari, anasema kwamba wahum yud'auna al-imamiyata liqawlihim bin-nassi ala imamati Ali ibn Abi Talib. Shia al-Ithna Ashariya wanaitwa wao ni al-Imamiyya kwa sababu wanasema wao wana nas na dalili ya wazi juu ya uimamu wa Ali ibn Abi Talib baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana wao wanasema Shia al-Ithna Ashariya al-Ja'fariyya, wao wameitwa ni al-Imamiyya kwa sababu wanasema wana nas ya wazi kabisa ambayo haina ihtimal, nasu ambayo inathibitisha kwamba kiongozi baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa ni Ali ibn Abi Talib wala si Abu Bakar. Kwa hiyo wao wameitwa ni al-Imamiyya kwa sababu wanasema wao wanazungumzia kadhia ya uimamu na kwamba imamu na kiongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Ali ibn Abi Talib na si Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma. Waqad utliqa alayhim al-imamiyya, na wameitwa wao kwamba ni imamiyya, liannahum, kwa sababu wao zaamu, wamedai anna aliyan, kwamba Ali ibn Abi Talib huwa al-ahaqu bil khilafa, yeye ndiyo ana haki ya ukhalifa min Abi Bakrin, kuliko Abu Bakr, Wa Umara, lakini kadhalika kuliko Umar, wa Uthmana na Uthman radhiyallahu anhum ajma'in. Waja'alu al-imamata alqadiyata ar-ra'isa allati ya'taqidunaha wa yanshaghiluna biha wa yuwalun wa yu'aduna 'alayha. Anasema Sheikh Said Raslani hafidhahu Allahu ta'ala, lakini wao wamedai kwamba Ali ibn Abi Talib ndio ana haki ya ukhalifa kuliko Abu Bakar, lakini na Umar na Uthman radhiyallahu anhum ajma'in. Lakini pia mashia wao wamejalia uimamu ndio kadhia ya msingi ambayo wanaiitikadi wao, lakini kadhalika wayanshaghiluna biha, na wanashughulika na kadhia hiyo, wayuwaluna wayuaduna alaiha, na mashia wao wanapendana na kufanyiana uadui juu ya kadhia ya khilafa. Kwa maana wewe kama watakuita labda wana maulidi wakakuita wao mkasherehekea kwa pamoja, lakini pamoja na hivyo wao wana kitu katika moyo wao, kwa kuwa wewe una itikadi kwamba khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar na alikuwa kweli anastahiki hivyo, basi wao hata watakuita mtashiriki pamoja, lakini ujue kwamba wewe ni adui wao, kwa sababu alkhilafa ndio kadhia ya msingi kwa wao. Lakini anasema shekhe, wayuwaluna wayuaduna alaiha, na wanapendana na wanafanyiana uadui kwa sababu ya kadhia ya khilafa. Kwa hiyo wewe unapoitikadi Abubakari ndio kiongozi baada ya Mtume na anastahiki hilo, wewe kwa mashia al-Ithna Asharia, al-Imamia, al-Jaafaria, wewe ni adui kwa wao, hata kama watakuita katika maulidi yao, bali wanafanya takia ili kujificha na watu wasije wakawagundua, lakini wao kwa upande wako wewe ni adui kwa wao, kwa sababu wao mtu ambaye ana itikadi kwamba khalifa baada ya Mtume ni Abubakari, huyo ni adui wao. Na tumebainisha pia kwamba wao wameitwa ni Rafidha, tukaeleza kwa nini, lakini pia baada ya maelezo haya wao wameitwa al-Imamia, tumebainisha hivi sasa kwamba wameitwa Imamia kwa sababu gani, lakini kadhalika wasummu bilithna ashariya, na wameitwa wao al-Ithna ashariya liannahum qalu bithnai ashara imaman, kwa sababu wao wamesema kuna maimamu 12. Lakini katika maimamu hawa 12 dakhala akhiruhum sirdaba fi dari abihi bisurra man raa wa lam yaud. Wanasema kwamba katika maimamu hawa 12 ithna ashara imaman, ameingia imamu wa mwisho katika asirdaba. Asirdab, nasema sirdabu dari katika maajimi za lugha, binaun ardhiyun yuljau ilayhi min harri swaifi. Sasa katika miji ya Kiarabu kipindi cha swaifu kunakuwa na joto kali sana. Sasa wanavyotengeneza nyumba zao wanachimba chini sehemu kama handaki, shimo fulani ambalo watu wanaingia huko na wakapumzika kwa sababu ya joto kali kipindi cha swaifu. Sasa shimo lile ambalo wanalichimba linaitwa asirdab. Sasa imamu wa mwisho wa Kishia ameingia katika shimo hilo katika nyumba ya baba yake katika mji wa Surra Marraa walam yaud, na hajarejea mpaka sasa hivi. Kwa itikadi yao Mashia wana itikadi hivyo. Wa hadha al-imam athani ashara, na huyu imamu wa 12 huwa Muhammadun al-Mahdi ibn al-Hasan al-Askari, yeye anaitwa Muhammad al-Mahdi ibn al-Hasan al-Askari ambaye amezaliwa mwaka wa 256. Waqad ikhtalafu fi sinnihi wa waqta ikhtifaihi, na Shia wametofautiana katika miaka yake na wakati wa kujificha kwake katika asirdab, katika lile handaki ambalo lipo katika nyumba ya baba yake. Faqila, ikasemwa arba'u sanawatin wa qila thamani sanawatin wa hum ya'taqiduna annahu sayaudu fi akhiri zaman. Sasa wao wametofautiana katika mwaka wake wa kujificha. Wengine wakasema wakati anaingia katika asirdab alikuwa na miaka 4, wengine wasema miaka 8, lakini wao wana itikadi kwamba huyo imamu wao wa 12 atarejea mwisho mwa zama. Lakini wakana baadhum yaqifuna ba'da salati al-maghribi bibabi sirdab, na walikuwa baadhi ya mashia Wakisimama wao baada ya salati al-maghribi katika mlango wa lile handaki, waqad qaddamu dabbatan, na wakiwa wamemtanguliza mnyama, fayahtifuna bismihi, wakawa wao wanapiga makelele kwa lile jina lake, wayad'unahu ila al-khuruj, na wakimuita atoke katika lile pango au katika lile handaki. Kwa maana mashia wao wanamuita yule imamu wao 12 atoke pale, lakini hatoki sasa, hata tashtabika nujumu, mpaka usiku unaingia na nyota zinakuwa ni nyingi, sababu nyota inaanza moja inakuja nyingine mpaka zinakuwa nyingi. Thumma yansarifun, kisha wanaondoka. Wayurjiuna al-amra ila al-lailati taliya, na wanalichelewesha jambo mpaka usiku ujao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi katika darsa yetu tumeelewa kwamba Shia wameitwa wao ni Rafidha. Sasa hivi inapotajwa neno Ashia wanakusudiwa mashia ambao ni al-Ithna Ashariya, na hao ndio mashia wabaya zaidi ambao wanasema kuna maimamu 12, lakini hivyo hivyo wanaitwa Ar-Rafidha kwa sababu wamempinga Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, wamempinga mjukuu wake na Hussein pindi alivyowakataza wao kumtukana na kumtusi Abu Bakar. Lakini wameitwa ni Jaafaria kwa sababu wamenasibishwa kwake yeye, kwa maana wamenasibishwa kwa Abu Jaafar Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Lakini pia wameitwa al-Imamia kwa sababu wanasema wao wameisimamia kadhia ya uimamu, kwamba imamu na khalifa baada ya mtume ni Ali ibn Abi Talib. Sasa tukiingia katika nukta nyingine anasema Sheikh Raslan hafidhahullah, wa amma aslu dini Shia, ama asili ya dini ya Kishia, yani huu Shia unatoka wapi, asili yake ni wapi? Kwa sababu sisi Ahlu Sunnati wal Jamaa, kwa sababu mtu asije akadai Uislamu tu, kwa sababu mtu Shia naye anadai Muislamu, lakini sisi tuwabainishie Waislamu kwamba hawa watu wana mifumo ambayo si sahihi. Miongoni mwa mifumo hiyo ni kuwatusi masahaba zetu. Kwa hiyo sisi lazima tuwabainishie Waislamu na kuwaeleza Waislamu kwamba wasiingie katika mfumo huu wa kuwatusi masahaba. Sasa asili ya dini ya Kishia, kwa sababu Ushia ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine, na hilo tutakuja kulibainisha kwa maneno ya mmoja katika wanachuoni wa Kishia. Sasa wa amma aslu dini shiati, ama asili ya dini ya Kishia, anasema shekhe, famustamaddun min almilali alqadima, Ushia umechukuliwa katika mila za zamani, allati, mila ambazo tartakizu ala fikrati alghuluwi fi albashar, katika mila ambazo zimethibiti katika fikra ya kufanya ghuluu katika yani kufanya ghuluu kwa wanadamu, kwa maana wanafanya ghuluu na kupetuka mipaka kwa wanadamu, wakampandisha manzila na daraja mwanadamu, daraja ambayo si yake. Ghuluu ambayo almusili ila taalihihim, ghuluu ambayo ni yenye kuwapelekea wao kwenda kuwaabudu wale viumbe, kwa sababu Shia wao baadhi yao wamefikia hatua kumfanya Ali ibn Abi Talib ni Mungu. Wanaona Ali ibn Abi Talib amefikia katika manzila ya uungu, na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alilipiga vita jambo hili. Sasa mpaka alisema, kuna beti anasema, falamma raaitu al-amra amra munkarin ajjajtu nari wa da'awtu qambara, pindi nilivyoona kwamba jambo sasa limekuwa ni jambo la munkari, niliwasha moto wangu na nikamuita Kambar. Kambari alikuwa ni mtumishi wa Ali ibn Abi Talib, akamuita na amewasha moto akiamrisha watu wale wachomwe moto, pamoja na kwamba baadhi ya masahaba kama vile Ibn Abbas waliona kwamba jambo hili si la sawa kuwachoma na moto, lakini Ali ibn Abi Talib alikasirika kwa kitendo hiki. Sasa dini ya Ushia imechukuliwa katika mila za zamani ambazo zimesimama katika kufanya ghuluu kwa wanadamu. Wanakasat fi tashayui mu'taqadatu alfursi almajusi alladhina yadinu lahum ash-shi'atu bilmulki walwiratha. Anasema shekhe, na imerejea sasa katika ule ushia zile itikadi za Wafursi ambao ni majusi.
Majusi kama inavyokuja katika maajimi za lugha, wanasema kwamba aqidatul majusi wa hiya ibadatu nari wal kawakibi. Majusi ni watu ambao wanaabudu moto na ni watu ambao wanaabudu nyota. Sasa mashia wao imerejea kwa mashia akida za Wafursi wenye kuabudu mioto, almajus alladhina yadinu lahum shia bilmulki walwiratha, ambao mashia wanawafuata watu hawa katika jambo zima la katika jambo zima la almulki walwiratha, katika jambo zima la ufalme na jambo zima la mirathi. Waqad sahama alfursu fi tashayu'i, na hakika wametoa mchango wa Fursi katika ushia, nikmatan ala alislam, wamechangia maafa makubwa juu ya Uislam, alladhi adhhaba dawlatahum wa kasara shaukatahum, na jambo ambalo limesababishwa na Wafursi katika huu ushia kuvunja, kuondosha dola ya Kiislamu na wakavunja ile nguvu yao. Waliyanalu min alislami bismi alladhina yantasibuna ilayhi, na ili wao watie dosari na kuharibu Uislamu kupitia watu ambao wanajinasibisha katika Uislamu na wao si katika Waislamu, hawa Shia. Wakhtalata alfikru alshiiyu bilfikri alwafid min alaqaid alasiyawiyya, lakini shekhe asema na imechanganyika fikra ya kishia, imechanganyika pamoja na fikra zilizokuja katika itikadi za al-asiyawiyya za watu wa Asia, kalbudhia, kama vile Budhia, walmanawiya walbarhamiyya. Sasa mabudha hawa na hawa almanawiya walbarhamiyya ni makundi ya batili kabisa ambayo yana mifumo ambayo iko kinyume na dini ya Kiislamu. Na miongoni mwa mambo ambayo wanayasema, Sheikh asema waqalu bitanasukhi wa bilhululi, na wao wamesema kwa tanasukhi na kadhalika wamezungumzia kadhia nzima ya alhulul. Atanasukhi ni itikadi ambayo wanaitikadi kwamba mtu anapokufa yantaqilu ruhuhu min jasadin ila jasadin akhar, au intiqalu ruhi min alajsadi ila alajsadi alukhra, kuhama roho kwenda kutoka katika mwili kwenda katika mwili mingine. Kwa maana mtu anapokufa roho yake inahama inaenda katika mwili mwingine. Na si itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, bali si itikadi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo mashia wao wanawafuata watu hawa, lakini kadhalika wa bilhululi wanaizungumzia kadhia nzima ya alhulul. Kadhia ya hulul ni kwamba ni itikadi ya kusema anna Allaha halla fi kulli shay'in, kwamba Allah tabaraka wa taala amethibiti na kuingia katika kila kitu, kwamba kila kitu unachokiona Allah yupo katika kitu hicho, na hii sio itikadi ya sawasawa. Wastamadda at-tashayyu'u afkarahu min al-yahudiyya, na umechukua ushia fikra zake katika Uyahudi, allati, Uyahudi ambao tahmilu baswamatin wathaniya, unabeba baadhi ya athari za kipagani, ashuriyatan wa babiliyatan, kama vile fikra za hawa Ashuria na Babilia ambao ni watu wana fikra ambazo ziko kinyume na utaratibu ambao umeelezwa ndani ya Qur'ani na Sunna. Wa aqwalu Shia fi Ali ibn Abi Talib, lakini kadhalika na kauli za Shia kwa Ali ibn Abi Talib wa fil aimma, na kwa maimamu wao 12 min ali albayt, katika watu wa nyumba ya Mtume, taltaqi maa aqwali nasara, zinaungana pamoja na kauli za manasara fi Isa alayhi salam, kwa Isa juu yake aman. Waqad shabaha shi'atu nasara, hakika wamefanana mashia na manasara fi kathirin min al-umuri, katika mambo mengi. Minha, miongoni mwa mambo hayo, kathratul ayadi, ni kuwa na idi nyingi, lakini kadhalika wa kathratu suwari, na kuwa na mapicha mengi na masanamu, wa ikhtilaqu khawariqil adat, na kuzusha mambo ambayo yako nje ya ada, wa isnaduha ila al-aimma, na kuyategemeza kwa maimamu. Kuna baadhi ya mambo ambayo wanaitikadi wao na wakayaegemeza kwa maimamu, lakini mambo hayo ni mambo ya urongo, wameyazusha wao. Wala gharabata fi hadha kullihi, hapana ugeni katika jambo hili lote, bali fa aslu dini shia, asili ya dini ya kishia, maakhudhun min alyahudi, Yani asili yake imechukuliwa kutoka kwa Myahudi al-Mukhadi'i, ambaye ni mwenye kuwahadai watu akiitwa Abdullah ibn Saba'in, ambaye anaitwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi al-Yamani as-San'ani. Huyu alikuwa ni Myahudi huyu, lakini aliudai Uislamu katika kipindi cha khilafa ya Uthman ibn Affan, lakini hali halisi ni kwamba yeye alikuwa ni Yahudi. Abdullah ibn Saba al-Yahudi, wa kana munafiqan zindiqan, na alikuwa huyu ni mnafiq na alikuwa ni zindiq. Lakini baadhi ya mashia wanalikataa hili, lakini wenzao hao hao mashia wameandika kitabu wakikiita Haqiqatul Majhul. Abdullah ibn Saba haqiqatul majhul, kwamba Abdullah ibn Saba huyu Yahudi ni hakika iliyofichikamana, kwa maana ni mtu ambaye alikuwepo lakini ashakufa. Sasa wamethibitisha baadhi ya mashia kwamba Abdullah ibn Saba al-Yahudi ni mtu yuko. Kwa hiyo ushia umechukuliwa kwa Mayahudi, si kwamba ushia ni Uislamu. Uislamu ni mbali na ushia ni mbali. Sasa darsa yetu hii leo imeenda sana, lakini ilikuwa tuimalizie na maneno ya al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, lakini Allah akitubariki kesho tutaondokea katika kuyasoma maneno ya al-Imam al-Alim al-Alam al-Allama Ibn Taymiyyah ambayo yamekuja katika Majmuu al-Fatawa, tutayasoma kesho biidhnillahi al-Karim. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala atujalie sisi tushikamane na njia ya sawa ya ahli sunnati wal jamaa na tujiepushe na ushia ambao asili yake umeletwa na bwana mmoja ambaye ni Myahudi, Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Kwa hiyo kesho tutaendelea katika darsa yetu. Nasalullah tabaraka wa taala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula an yaj'alana min almutamassikina bimanhaji salafi salih innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.